Mandi Classic na mke wake kwa sasa wametengana kama ilivyo taarifa. Mandi Classic nadhani wengi tunamfahamu, alikuwa msanii wa nyimbo za kidunia, lakini baadaye aliamua kubadilika na kuokoka na kuanza kuimba nyimbo za gospel. Nyota huyo aliyekuwa akiimba nyimbo za kidunia hapo awali alifahamika kwa ngoma kali sana ambayo ilikuwa inaitwa Nimemisi, aliyomshirikisha msanii Pasli kutoka huko Burundi, na ni ngoma ambayo ilimheshimisha na kumtambulisha vikali. Lakini alioaga mke wake na wakaishi pamoja, ila kwa sasa kama ilivyo taarifa wametengana. Mandi Classic huyo ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri, lakini baada ya kuokoka akaamua kuacha yote na kuanza kumtumikia Mungu, ila yeye na mke wake wametengana. Kisa cha yeye na mke wake kutengana, jamaa si alinaswa na mwanamke mwingine bana. Baada ya kunaswa, jamaa akadai kwamba mwanaume kuchiti sio kosa na sio vibaya. Kwa anadai kwamba mwanaume ana haki ya kuchiti, mtu ambaye ameokoka. Lakini pia Mandi Classic kwa sasa anaishi kivyake na mke wake anaishi kivyake, mambo ambayo pia yanashangaza sana. Umeona sasa, jamaa anadai kwamba yeye kwa sasa anataka aoe mwanamke mwingine. Can you imagine? Mtu ambaye ameokoka huyo Mandi Classic. Nadhani wengi tunamfahamu jamaa, mzee wa Nimemisi. Ngoma kali kabisa ambayo aliimba na Pasli. Kwa sasa hayuko na mke wake, wametengana na anataka kuoa mwanamke mwingine. Sababu aliyotoa, mwanaume kuchiti sio vibaya. Kwa hiyo anataka kuchukua mwanamke mwingine ambaye atafanya naye ndoa au harusi. Itakuwa wedding kali ambayo watu mbalimbali wataalikwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa. Mandi Classic na mke wake hawako pamoja kabisa. So tunaendelea kufuatilia taarifa, tutawaletea zingine zinazoendelea. Mimi ni Shabani Osée. Kubali umbea wetu huo umekufikia. Hii hapa ni Son TV. Subscribe, like, comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.